Kuna mwanaume mmoja bilionea alimuoa mwanamke ambaye ana muonekano mzuri sana, ana sura nzuri, ana sura ya kuvutia. Huyu mwanamke aliyemuoa baada ya miaka kupita akatamani zile mali za yule bilionea wagawane ziwe zake. Plani aliyoifanya ikavurugika. Mwanamke huyu kilichomtokea hakuna atakayeamini. Karibu sana, mimi naitwa Jimmygodfrey, ungana nami kila siku kufahamu makala nzuri ambazo zitakupa elimu, zitakusisimua na zitakufanya ufahamu mambo mengi ambayo katika maisha yetu ya kawaida kila siku yanatokea. Mkasa wetu wa leo unaanzia katika nyumba ya massage. Mwanaume huyu na mke wake waliondoka moja kwa moja kwa ajili ya kwenda kufanyiwa massage katika nyumba ya massage. Mwanaume alipofika katika nyumba ya massage akaenda katika chumba husika ili afanyiwe massage. Basi alipoingia kufanyiwa massage, binti mzuri, binti mrembo ambaye ana sura ya kuvutia, naye akaingia kwa ajili ya kumfanyia massage jamaa. Mwanamke huyu alipoingia kwa ajili ya kumfanyia massage, akaanza kumfanyia massage taratibu sana, akiwa anazungumza maneno mazuri ya kumchombeza mume wa mtu, akiamini kwamba huyu leo ni wangu. Basi mwanamke huyu akiwa anaendelea kumfanyia massage jamaa, moja kati ya kauli aliyozungumza ni kwamba umebadilika sana, sasa hivi umekuwa na muonekano mzuri tena sana. Baadaye akamfunua taulo lake. Jamaa akashtuka kwamba vipi, mbona unanivua nguo? Basi akanyenyuka na kumtizama yule mwanamke, akashauti sana. Yule mwanamke alikuwa ni Amina. Huyu ni mwanamke ambaye aliwahi kusoma naye sekondari kipindi hicho, na kiukweli alikuwa anavutia sana. Jamaa akasema, Amina ni wewe? Amina akasema, ya ni mimi. Long time, ni muda mrefu umepita. Jamaa akasema, ya muda mrefu sana. I say. Na huyu mwanamke alikuwa ni mpenzi wa jamaa kipindi hicho wakiwa sekondari. Basi Amina akasema, nimefurahi sana kukuona, naomba nikuhug. Basi akamkumbatia jamaa. Kumbuka jamaa alikuwa hajavaa kitu chochote kile. Ghafla mke wake akafungua mlango akawakuta jamaa na Amina wamekumbatiana. Jamaa akamwambia, mpenzi wangu, naomba nisikilize, nitakachokwambia naomba unielewe. Ukweli ambao nitakupa ndio ukweli. Sina cha kukwambia, lakini kutokana na situation ambayo umetukuta, naomba usijaji negative. Yule mke wake alikuwa ni mjamzito, akamwambia, mpenzi wangu, kumbuka wewe ni baba mtarajiwa, unatarajiwa kuwa na mtoto muda wowote kuanzia sasa. Kwa nini unafanya hivi? Akamgeukia na yule dada wa massage akamwambia, wewe huogopi kufanya hichi unachokifanya na mume wa mtu? Unafanya kazi yako hapa kwa ajili ya kutongoza waume za watu. Unajua kwamba hii ni kesi, naweza nikakushtaki. Basi yule mwanamke akawa yupo kimya. Jamaa akaihandle situation akasema, mke wangu, naomba cool down, tutazungumza. Hamna chochote ambacho kimetokea ni kibaya, naomba relax mke wangu. Basi yule mwanamke akasema, sina muda wa kupoteza, endeleeni kukifanya kile ambacho mnakifanya na muwe huru, mimi naondoka zangu. Kweli yule mwanamke akaondoka, jamaa akabaki na yule dada wa massage akiwa amejifunika taulo lake ambalo linamsitiri. Baadaye wakapiga story mbili tatu, lakini moja kati ya kitu ambacho walipeana kama ahadi kwamba naomba unisamehe kwa kilichotokea, mke wangu ni mtu ambaye ana hasira sana, nahitaji nionane na wewe nje hapa, angalau tupate chakula cha jioni. Sasa bana, kweli wakakubaliana na ikawa ahadi kesho yake waonane. Jamaa akaondoka hapo katika chumba cha massage, huyo kurudi nyumbani kwake. Alivyorudi nyumbani akamkuta mke wake amejilaza katika kochi. Anapoingia tu akamuuliza, mke wangu upo ndani humu? Kuingia ndani kweli akamkuta mke wake amejilaza katika kochi. Akaenda akamfuata, akaanza kumbembeleza mama watoto sijui nini. Mke wake kitu ambacho alimwambia, akamwambia, mpenzi wangu, siku ukinipoteza mimi na huyu mtoto wako, kosa litakuwa lako. Huwa na heshima, wewe ni baba wa familia. Yule mwanamke akambembeleza mke wake akamwambia, no, usijali, yule ni rafiki yangu tu, alikuwa mpenzi wangu miaka 10 iliyopita huko, wala usijali, na kupenda sana na kuheshimu, na siwezi kufanya kitu chochote kibaya. Basi maneno yakawa ni mengi sana, stories zikawa nyingi sana, lakini punde si punde jamaa akiwa anaendelea kumbembeleza mpenzi wake, message ikaingia ya yule mwanamke wa massage kwamba kesho usisahau, kesho tukutane katika sehemu ya chakula sehemu fulani. Basi bana, wakapanga sehemu ya kukutana na ikawa ndio appointment yao siku ya kesho. Kweli siku ya kesho yake ilipofika, jamaa huyo akaondoka na kwenda kukutana na huyu mwanamke, yule mwanamke wa massage ambaye kiukweli ukimtizama anavutia, ana muonekano mzuri sana. Basi jamaa huyo akafunga safari hadi katika hoteli ambayo wamekubaliana. Akafika katika hiyo hoteli, wakapiga stori nyingi sana. Moja kati ya kitu ambacho yule mwanamke alimuomba jamaa ni kucheza.
Akamwambia naomba tucheze kirafiki tu, mziki hapa ni mzuri sana, unanibariki, unanivutia. Jamaa kwa sababu ni mume wa mtu na ni baba wa familia ijayo, akasema hapana, mimi nimeoa na sidhani kama itakuwa ni vizuri mimi na wewe tukacheza hapa hadharani. Yule mwanamke akafosi akasema no, nahitaji tucheze tu kama marafiki, hatufanyi kitu chochote kibaya, hakuna mtu ambaye anaweza akaona dauti yoyote kati yangu mimi na wewe. Basi kwa sababu mshikaji hana noma, akasema anyway, basi njoo tusimame tu dance, tucheze, tufurahi. Wakiwa wanaendelea kucheza, yule mwanamke akatamani sana amkisi jamaa. Akawa anajaribu kumsogelea amkisi, jamaa anakwepesha, akamwambia no, hatuwezi tukafanya hichi kitu, mimi nimeoa, mimi ni mume wa mtu. Kweli mwanamke alijaribu sana kufanya mbinu zote ili angalau apate kisi, lakini jamaa akagoma. Akasema sio kwa leo, next time, kwa leo haiwezekani. Basi jamaa aka cancel meeting, akasema nimefurahi kuonana na wewe, huyo akawa anaondoka. Kitu cha ajabu ambacho story yetu inaanzia kunoga ni hapa. Wakiwa wamekaa hapo wanapiga story, alikuwepo mke wake bana. Mke wake alikuwa amejisitiri vizuri, amevaa kama Muislamu ama yale mavazi ya Kiislamu, akiwa amevaa miwani mieusi ambavyo ni vigumu sana mtu kumtambua. Ishu iliyopo ni kwamba huyu mwanamke alikuwa anatengeneza njama ili amfumanie mume wake wapeane talaka. Na kama unavyofahamu, kama wakipeana talaka na huyu bilionea, basi mali zake watagawana pasu kwa pasu, lakini pia mwanamke atapewa hela nyingi zaidi kwa sababu ana mtoto, ili pesa hizo zimsaidie katika mahitaji muhimu ya yeye akiwa mjamzito na pale ambapo atajifungua. Sasa hiyo ndio ilikuwa njama yake kubwa huyu mwanamke ambaye mimi naweza nikasema ni mwanamke asiyefaa kuigwa hata kidogo katika jamii yetu. Basi akanyenyuka akamfuata yule binti wa massage, akaanza kumgombeza kwamba imekuwaje, wewe nimekulipa kwa ajili ya nini? Mimi nilikwambia kwamba huu jamaa ukutana naye hapa, fanya juu chini, mpeleke kitandani, sio ucheze naye, sio umkisi, nenda naye kitandani. Yule dada wa massage alichojibu ni kwamba mume wako yuko smart sana na anaonekana anakupenda sana na anajali familia, kwa hiyo ni vigumu sana kumwendea pupa hivyo. Nimejaribu kwenda hatua kwa hatua nikiamini kwamba itafika hatua mimi na yeye tutakuwa kitandani, usijali, ila mume wako anakujali sana. Yule mke wake akasema mimi sijali, ninachokihitaji ni talaka. Basi yule dada wa massage akamwambia na kuhakikishia sasa hivi talaka itatoka na wewe punde tu utafurahi ukiwa kwenye Mercedes Benz new model, unafurahia talaka yako. Basi hiyo ilikuwa ni plani ya pili ambayo pia wamefeli. Plani ya kwanza ilikuwa katika chumba cha massage, walifeli. Plani ya pili ilikuwa ni hii hapa ya kukutana hotelini, baadaye kwenda kitandani, wakafeli. Plani ya tatu ilikuwa ni huyu mwanamke afanye juu chini, aende kumtongoza mume wake nyumbani kwake. Sasa siku ya tatu huyu mwanamke inahitajika aende nyumbani kwake. Ataenda vipi? Calm down, wacha nikusimulie ilivyokuwa. Basi hiyo siku ya tatu majira ya usiku hivi, mke wa jamaa akawa anamwambia mume wake kwamba leo nina night shift, leo natakiwa niingie kazini usiku. Mshikaji akamwambia mke wake kwamba pesa nyingi tunazo mke wangu, kwa nini uhangaike kufanya kazi? Yule mwanamke alichokijibu ni kwamba mume wangu, mimi nahitaji kusaidia watu kila siku, siwezi nikatumia pesa zako kwa ajili ya kusaidia watu. Nimezoea kufanya kazi, napenda kufanya kazi, kwa hiyo na imani kwamba nikifanya kazi nitapata pesa nyingi sana, na hizi pesa zitanisaidia mimi katika kuwasaidia maskini na watu wengine wasiojiweza. Basi jamaa akakubaliana na mke wake. Wakati huo anaendelea kuandaa chakula ili yale, alafu aingie kulala. Sawa, mke wake akajiandaa, baadaye wakaagana, mke wake akatoka. Ndani ya dakika chache sana mlango ukagongwa. Jamaa akahisi ni mke wake, akamuuliza vipi mke wangu, kuna kitu umesahau? Hakuna ambacho kilizungumzwa. Ikabidi aende moja kwa moja mlangoni na kufungua mlango. Alipofungua mlango akashtuka sana, akamwona yule binti wa kwenye massage. Akashtuka akasema, vipi, mbona usiku? Yule binti akawa anaongea kwa masikitiko sana kwamba nyumbani kwangu nimefukuzwa, nimechelewesha kulipa kodi takriban siku 4 tu. Nyumbani wamenifukuza na hawanihitaji tena katika hiyo nyumba. Hata nikilipa kodi sihitajiki tena. Naomba msaada wako, sina sehemu ya kwenda. Basi jamaa akaangalia huku na kule, mke wake hayupo, akamwambia okay, ingia ndani, ngoja nikufanyie mchakato. Basi akapiga simu huku na kule, ili mradi tu angalau apate hoteli ambayo itamuhifadhi huyo mwanamke angalau hata kwa siku 2 ama siku 3. Basi akiwa amemaliza kupiga simu, anaingia ndani, anamwambia rumu imepatikana katika hoteli nambari fulani, hoteli fulani. Anakuta mwanamke amejiandaa, ameanza kuvua nguo, anahitaji jamaa Afanye naye mapenzi. Jamaa alivyoingia akamtizama yule mwanamke, wakasogeleana. Yule mwanamke akawa anamwambia nahitaji nifanye mapenzi na wewe, bado na hisia na wewe. Huyu jamaa akawa anamtizama huku na kule huyu mwanamke kwa maneno ambayo anayazungumza, maneno ya hisia kwamba nahitaji nifanye mapenzi mimi na wewe leo. Na wakati huo huyu mwanamke ana imani kwamba plani yake inaenda kufanikiwa na fumanizi linatokea na pesa yake kashalipwa, maisha yanaendelea. Basi jamaa akawa amemsogelea yule mwanamke, mwanamke anamwambia mimi na hisia kali na wewe. Anamchukua jamaa mkono, anamshikisha katika moyo wake, na wakati huo anajaribu kutaka kumkisi, jamaa anakwepesha. Alafu kitu ambacho alimwambia ni kwamba umenunuliwa kwa shingapi? Ikabidi mwanamke ashtuke kwamba nimenunuliwa kwa shingapi kivipi? Mimi sijanunuliwa na sijawahi kununuliwa. Jamaa akamuuliza tena, mke wangu amekulipa shingapi ili ulale na mimi kwa usiku mmoja tu? Yule mwanamke akaishiwa nguvu, akashtuka sana. Jamaa akasema mchezo mzima na ufahamu, michezo hii mkiwa mnaicheza mcheze na watoto, mimi ni genius. Toka siku ya kwanza umekutana na mke wangu pale katika room massage, niliona mnazungumza. Lakini pia mara ya pili, siku ambayo mimi na wewe tupo katika ile hoteli, nilimwona mke wangu amekaa pembeni kavaa Kiislamu, nilimtambua pia. Yote ni mipango ambayo alikuwa anaifanya wewe na yeye, ili mradi tu nitoe talaka na mnifilisi. Mali zangu, utajiri wangu tugawane nusu kwa nusu na mke wangu, ndo mfurahi, si ndio? Sasa anyway, alikulipa shingapi mke wangu? Yule binti bila hata kupepesa macho akasema mke wako amenilipa milioni 2 ili nifanye hichi ambacho ninakifanya. Basi jamaa akamwambia mimi nitakulipa milioni 8, tubadilishe mchezo, tucheze mchezo mwingine ambao mke wangu yeye ndiye atachezewa huu mchezo. Basi bana, huyu mwanamke akamwambia jamaa kwamba nina wazo, nimtumie mwanamke wako SMS kwamba tayari nimefanya, alafu aje atufumanie. Jamaa akasema big deal, good idea, fanya hivyo. Basi mke wake akatumiwa message kwamba njoo, nimeshafanikisha. Akawa anakuja kwa lengo la kuja kumfumania mume wake ili amtie talaka wagawane utajiri wake. Ile anaingia ndani, kweli alikuwa anasikia sauti za mahaba, akaamini kwamba okay, hapa leo nimefanikisha na mume wangu namfumania. Akawa anaingia chumbani akiwa ameishika simu yake tayari ana rekodi ili kwenda kufumania. Bahati mbaya akamkuta yule mwanamke wa massage akiwa juu ya begi na anaakti kama wanafanya mapenzi. Basi huyu mwanamke akashtuka sana, akasema unafanya nini? Nini unafanya? Ikabidi aingie ndani, akamkuta mume wake, akasema ulichomwagiza huyu ndo hichi anachokifanya. Umefurahi kumuona akiwa hivi eh? Ulichokitegemea ndivyo sivyo kimetokea. Basi huyu mwanamke alikuja nyumbani hapa kwa ajili ya kukufanyia package, kukupakia vitu vyako ili ukija uondoke. Na hii ni karatasi muhimu kwa ajili yako, chukua, anahitaji usaini hapo. Basi mwanaume huyu alifanya hivyo, akampa karatasi ambazo zilikuwa ni karatasi za talaka ili aachane kabisa na huyu mwanamke, kwa sababu alimuona ni mwanamke asiyefaa, ni mwanamke ambaye sio mwanamke material ama sio wife material, sio mwanamke wa kuishi naye. Basi maisha yakaishia hivyo, mwanamke akapigwa talaka, hakuna alichoambulia na maisha yakawa yanaendelea kama ambavyo Mungu alimpangia jamaa aishi na utajiri wake. Karibu sana, mimi naitwa Jimmygodfrey. Makala ya leo na imani imekupa funzo kubwa sana pale ambapo unaishi na mtu ambaye anajiweza. Tamaa sio nzuri hata kidogo. Inawezekana ukawa una plani ya kupata mafanikio kupitia yeye na mwisho wa siku ukakosa vyote. Hii ni BONGOSTARMEDIA. Niambie hapo chini katika hii video kwenye comment kwamba ni kitu gani ambacho umejifunza zaidi. Mimi nakupenda sana, siku njema iwe naye.